Kesi inayowakabili wafanyabiashara James Rugemarila na mmiliki wa zamani wa kampuni ya IPTL Habinder Seth katika kesi ya uhujumu uchumi imeshindwa kusikilizwa kutokana na Rugemalira kushindwa kufika katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kwa maelezo kuwa ni mgonjwa. Wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon ameieleza mahakama hii leo Oktoba 24 mwaka huu wakati kesi hiyo ilipokuja kwa ajili ya kutajwa, na akasema kuwa upelelezi katika kesi hiyo bado haujakamilika. Wankyo ameeleza hayo mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Huruma Shaidi kuwa amepata taarifa Rugemalira ni mgonjwa na leo ameshindwa kuletwa mahakamani kwa ajili ya kusikiliza kesi yake. Baada ya kusikiliza maelezo hayo, Hakimu Huruma Shaidi amehairisha kesi hiyo hadi Novemba 7 mwaka 2019. Kuhusu maombi ya washtakiwa kukiri makosa na kuomba msamaha kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP, wakili Simon amesema maombi hayo bado yanaendelea kufanyiwa kazi. Judith Mlwale, Global TV.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.